Hekima kwenu wasikilizaji wetu wa Segese.
Bana balelo. Nililonene mayundile mayaya
Asanteni sana wasikilizaji wetu pande za Ushetu.
mayundile mayaya bana bale.
Asanteni sana watu wetu wa Tabora kule mpaka Nzega.
Wapi Toto Tundu akiwa Mwanza Kisesa.
Asanteni sana wasikilizaji wetu wa Mbogwe.
Studio akiwa Kakobe pale. Sikiliza vitu.
Asanteni sana wasikilizaji wetu wa Masumbwe mjini, na mimi tuko pamoja pande za Budoda kule. Na hii ni Kahama FM, fahari ya Kahama, tunasikika vizuri sana kwa masafa ya 90.8, na hii ni redio zaidi ya redio. Itemo Itemo ndio jina langu. Upande wa pili niko na mwamba na kwenda kwa jina la Wamukaya. E bana, sisi tunasikika vizuri sana kwa uzuri wa kupendeza mno kwa masafa ya 90.8 Kahama FM, na hii ni fahari ya Kahama, redio zaidi ya redio. Tujuze unatupata ukiwa wapi hivi sasa? Tutumie ujumbe mfupi kwenye 0678411485, 0678411485. Tujuze unatupata ukiwa wapi hivi sasa. Busungu ndo nyimbo ambayo tuko nao hii leo kwenye kipindi cha Asili Yetu. Bila kupoteza muda, twende tukaitazama nyimbo ya Bahati Bugarama.
Mbasha Studio.
Anitemeke Bahati Bugarama. Ukipenda niite Malenga wa kanda ziwa.
Anasema niite Bahati Bugarama, ukipenda niite msanii wa kanda ya Ziwa.
Degereka kisana babyele.
Anasema enyi wazazi, nisikilizeni kwa makini.
Adulile nke wako wita budito uyekekete kashureyekela bule norobi ureyekela nkana.
Anasema mke wako anaweza kupata ujauzito ukafurahi sana, kumbe unajidanganya, unafurahi bure kabisa. Anasema Bahati Bugarama.
Degereka kisana ingano janungule.
Bahati Bugarama anasema zisikilizeni sana hadisi za Mnongoli. Yeye timu yake kwenye nyimbo hizi za asili ni timu ya Ununguli. Yeye ni Mnongoli. Tuendelee kumsikiliza.
Olungwa bosongo mayo, olungwa bojikope, olungwa bosongo mayo, olungwa bojikope. Wiza ho myalo mwana, okeja nuko kunana. Wiza ho myalo mwana, okeja nuko kunana.
Bahati Bugarama anasema unaweza ukateseka na uchungu usiku kucha, ukaja kujifungua mtoto hata asikusaidie.
Nene nibo jakakiki, kila bozongo faida. Kashiwale bonegene, kashibole hobonke bosongo, mayo wa bulekete.
Bahati Bugarama anasema mwanzoni aliishi kujua kwamba kila mwanamke anapokwenda kujifungua kwa uchungu, yule mtoto atakayezaliwa atakuja kumsaidia huyu mzazi wake. Kumbe ni utoto uliokuwa unamsumbua Bahati Bugarama. Sasa amekuwa na akagundua kwamba kumbe kuna uchungu mwingine ni wa bure kabisa.
Pole sana mayo, pole sana mayo, mabyala.
Bahati Bugarama anasema poleni sana mama zangu, poleni sana wazazi wangu.
Bakosha,
Neno bagosha kwa Kisukuma linawakilisha wanaume, lakini kwenye hii nyimbo limetumika kama jamani au ndugu zangu. Kwa huku mbele utakuwa unamsikia mara nyingi anarudia, imebidi niweke sawa ili tuende pamoja.
bakosha, ekale yale chiza ekale.
Bahati Bugarama kwa hapa anasema ndugu zangu, zamani mambo yalikuwa ni mazuri sana.
Urunke wako wita budito, baya kagano keke bapande kamwambereja. Ya.
Bahati Bugarama anasema zamani mke wako akibeba ujauzito unafurahi kwamba sasa uko karibu kupata msaidizi, lakini siku hizi sio hivyo, anasema Bahati Bugarama.
Yabizire kete mungu mungu karemo kangomu.
Bahati Bugarama anasema siku hizi kuzaa mtoto akuja kukusaidia imekuwa kitendawili, ni kupata au kukosa.
Udurire kubyara ubyara shida kete.
Unaweza kuzaa mtoto kumbe umezaa matatizo kabisa, anasema Bahati Bugarama.
Heno udurire kubahatisha ubyara ukwambirija.
Bahati Bugarama anasema pengine unaweza kubahatisha Ukazaa mtoto akaja kukusaidia, ila ni kubahatisha, anasema Bahati Bugarama.
Pole sana babyele, poleni sana wazazi. Ukubakuja muliko yankana hanguru bakula endelea kumkoya duhu.
Bahati Bugarama anawapa pole wazazi, lakini hapa mbele anasema kuwakuza watoto hawa mnateseka sana wazazi wangu, na mbaya zaidi watoto mkishawakuza wanaanza kuwasumbua. Poleni wazazi wangu, anasema Bahati Bugarama.
Aho wabyalwo mwana bahaba nangwe wantya matumizi ilyakolo mwana alisa bakunane.
Bahati Bugarama anasema baada ya mtoto huyu kuzaliwa, baba mzazi alianza kupambana huku na kule ili amkuze huyu mtoto, baadaye aje awasaidie wazazi hawa.
Aho wakolo mwana okeja nuko kunana.
Bahati Bugarama anasema baada ya huyu mtoto kukua hakukumbuka wazazi wala hakuwasaidia.
Nene nibujaga kiki kila bobyele faida kashiwale bonegene kashiboleho bonke bobyele baba wabulekete.
Bahati Bugarama anasema mwanzoni aliishi huku anajua kuzaa ni faida, kumbe ni utoto ulikuwa unamsumbua. Amekuwa akagundua kwamba unaweza ukazaa mtoto asikuletee faraja kabisa kwenye maisha yako.
Pole sana baba, hey. Pole sana baba.
Bahati Bugarama anasema pole sana baba yangu, pole pole baba yangu.
Bakosha ikanza ringungwana wasebaka ilikanza lene runa mke norwikanu tenalo. Bakosha hange wakoro mno wakeja no kwambireja.
Bahati Bugarama anasema wakati mwingine mtoto alikuwa anaumwa, baba wa familia hana hata mia mfukoni, anapambana huku na kule ili mtoto aweze kupona. Mtoto amekuja kukua, amegoma hata kusaidia wazazi wake, analalamika Bahati Bugarama.
Olungwa sonko mayo olungwa jikope.
Naam, Bahati Bugarama ameirudia ile vesi ambayo tumekwisha kuitafasiri. Kama haujaielewa ubaki hapa hapa Kahama FM Jumamosi kila siku kuanzia saa 5 kamili za asubuhi mpaka saa 7 kamili za mchana. Lakini pia unaweza ukatufuata kwenye ukurasa wetu wa YouTube, andika Itemo TV. Nyimbo za Kisukuma zilizotafasiriwa zote ziko hapo, utazichukua na utaendelea kuzisikiliza. Bado tupo. Hii ni Kahama FM 90.8, fahari ya Kahama, na hii ni redio zaidi ya redio.
Hotekeleke ngano ja nongole wikongoja pole pole.
Bahati Bugarama anasema endelea kuzisikiliza hadithi za Mnongole, jikongoje taratibu.
Mayo baba mabyala.
Bahati Bugarama anasema mama pamoja na baba, nyinyi ni wazazi wangu.
Mayo baba mabyala.
Bahati Bugarama bado anasisitiza mama pamoja na babangu, nyinyi ndiyo wazazi wangu.
Aho wabyalwo mwana bahaba nangwe wantya matumizi ilyakolo mwana alisa bakunane. Aho wabyalwo mwana bahaba nangwe wantya matumizi ilyakolo mwana alisa bakunane.
Naam, Bahati Bugarama pia ameirudia hii vesi ambayo tumekwisha kuitafasiri. Kama ndo unaifungulia redio yako hivi sasa, baki hapo hapo kila siku za Jumamosi kuanzia saa 5 kamili za asubuhi mpaka saa 7 kamili za mchana kwenye kipindi cha Asili Yetu, Itemo wa Itemo mjengoni pamoja na Wamkaya Mike namba 1. Bado tupo, hii ni Kahama FM, tunasikika vizuri sana kwa masafa ya 90.8 Kahama FM, fahari ya Kahama, na hii ni redio zaidi ya redio.
Mayo bebe mayo reka kokolela.
Kwa huzuni kubwa Bahati Bugarama anamwambia mama, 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 nyamaza usilie.
Baba bebe baba leka kokolela.
Bahati Bugarama kwa huzuni kubwa anambembeleza baba mzazi wa mtoto huyu ambaye hajali wazazi wake. Anamwambia baba, wewe ndiye baba, Nyamaza kulia.
Mayo bebe mayo leka kukulila.
Bahati Bugalama bado anazungumza na wazazi wa mtoto huyu ambaye aishatelekeza wazazi wake. Anamwambia mama mzazi, usilie tafadhali, nyamaza kulia mama yangu.
Baba bebe baba leka kukulila.
Bahati Bugalama bado anazungumza na baba mzazi wa mtoto huyu, anamwambia baba, nyamaza kulia mzazi wangu, nyamaza usilie.
Byala chene mayo jabi chene.
Bahati Bugalama anamwambia mama mzazi wa kijana huyu, mama, piga moyo konde, vizazi vya siku hizi ndivyo vilivyo mama yangu, nyamaza kulia.
Mayo bebe mayo leka kukulila.
E bana, mpaka hapo mimi la ziada sina, na asante kwa kuwa na Kahama FM 90.8, fahari ya Kahama, redio zaidi ya redio.
Baba bebe baba leka kukulila.
Asante sana kwa time yako, asante sana kwa kuwa na mimi. Itemo Itemo ndio jina langu. Karibu sana kwenye ukurasa wangu wa Facebook, andika Itemo Itemo ili uweze kutana huduma zetu mbalimbali. Tunasherehesha pia MC Itemo Itemo, niko hapo.
Nene mayo ndile mayo bana balelo.
Karibu sana kwa huduma zetu mbalimbali. Pia tunakodisha vyombo vya muziki, tunapamba ukumbi, tunarusha matangazo kama hivi.
Mayo bana balelo.
Karibu sana kwenye ukurasa wetu wa YouTube, andika Itemo TV, utakutana na mimi niko hapo.
Ndile mayo bana balelo.
Lakini pia kwenye Facebook andika Itemo Itemo, utakutana na huduma zetu ziko hapo.
Nile nene mayo ndile mayo bana balelo.
Kwa WhatsApp pia unaweza kutucheki moja kwa moja kwenye namba zetu za simu 0757177077.
Nile nene mayo ndile mayo bana balelo.
Tukutane Jumamosi saa 5 kamili za asubuhi mpaka 7 kamili za mchana. Wamkaya uwanjani wa kwako.
The kapteni. Abitalage badogole jigijigi. Ikabitsaga makaji. Wapi chucho kwa mbiti? Mwambie mfuzi wa kaze. Ha?